Gani? Wewe kazi yako ni kumfuata Yesu, kumkubali Yesu, kumwamini Yesu hao Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili hayo majeshi yawekwe chini yako. Haleluya, haleluya. Maana wale tulienda, kijana mmoja alienda kuhubiriwa Injili, lakini yule kijana alikuwa na kibuyu chake, alipewa kwa mganga, ni kibuyu cha utajiri. Aliambiwa hichi kibuyu kazi yake damu isiishe. Akapeleka kile kibuyu akakiweka chumbani kwake. Kazi yake ni kwamba anapoona damu inashuka, anakwenda kusababisha matokeo, analeta matatizo. Ajali inapotokea damu kule inaongezeka. Anaambiwa hicho kibuyu ndio msaada wake, sasa ndio mahali ambapo anaweza kupata msaada. Na ni kweli, anasema yeye mwenyewe wakati anapewa kile kibuyu alipewa na mapepo karibuni 200. Anasema nje katika ile nyumba kulikuwa kuna mapepo 100 yanazunguka katika uwanja, yanalinda mtu asije akaingia akagusa kile kibuyu. Ndani anasema mengine yamejaa kibao, yanazunguka kile kibuyu. Wakati anawashuhudia watumishi, anasema sidhani kama mtaweza, maana kuanzia nje kuna mapepo yasiyokuwa ya kawaida, ndani kuna kibuyu kuna mapepo yasiyokuwa ya kawaida, yanalinda kile kitu kisitoke, yanalinda lile jambo lisiharibike. Hao ni majeshi ya ufalme wa giza. Itawezekana vipi kuweza kwenda kama huna Mungu aliye hai? Itawezekana vipi kuweza kutoka? Inawezekana kabisa. Waliokwenda kusuka hiyo mitego, waliokwenda kufanya hayo mambo, wametumia nguvu nyingi sana, wamewekeza mapepo ya kufa mtu, wanasema hawezi kutoka kwa sababu wanaamini walichokifanya ni kizito mno, maagano walioingia ni makubwa mno, wanasema hayawezi kutoka. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba pamoja na wao wameamini, kwetu sisi tunasema walikuwa upande wetu ni wengi kuliko ni wao, walikuwa upande wetu ni wengi kuliko ni wao, walikuwa upande wa kanisa ni wengi kuliko ni wao, walikuwa upande wa maisha yako ni wengi kuliko ni wao, kwa sababu wewe ni mtoto wa Yesu. Yohana anasema ya kwamba tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili bali kwa Roho, tumefanyika kuwa wana. Sisi ni watoto wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Ndio maana tunaishi Tabata tukiwa tunajiamini, tunatembea tukiwa tunajiamini, hatuna wasiwasi, kwa sababu waliokuwa pamoja nasi ni wengi, wana nguvu mno. Hao wameambiwa kazi yako ni moja tu, kuhakikisha anakuwa hai. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba hazuliki. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Hao wanatembea na wewe mchana na usiku, kwa sababu umeamriwa na Bwana. Ukisema tu moto, moto kweli unaumbika katika ulimwengu wa roho. Ukisema nasambaratisha, kweli vita inatokea. Ukisema kwamba napasua, kweli panapasuka. Ukisema kwamba naharibu, kweli yanaharibika, kwa sababu yako majeshi yanaingia kazini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi mmoja alikuja siku moja wakati tumemaliza ndoa ya mwinjilisti. Haleluya. Akaja akasema, nimeambiwa, haleluya, walioshiriki ndoa ya mwinjilisti, haleluya, watakufa wote. Anayesema mtumishi wa Mungu sio wa shetani. Haleluya. Ndio wa Mungu kabisa. Watakufa wote. Alipokuja kuniambia kabisa, nenda kamrudishie majibu, atakufa yeye. Haleluya. Lakini nilijua kwamba huyu mtu ana mapepo ambayo ndio askari wake, anawatumainia. Kwa hiyo amesema mdomoni, lakini rohoni anatuma. Haleluya. Kwa hiyo siku nimetoka hapa ibadani Jumapili ile, nimerudi kulala, nikavamiwa katika ulimwengu wa roho. Vamiwa, tukaanza kupigana. Pigana kwa sababu ni katika kupigana nikamuona yeye. Haleluya. Nikasema sasa mimi sikamati pepo, sikamati nani, na kushika wewe. Haleluya. Kamata watoto mwingine wanasema si vitasa. Ngumi, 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 ngumi chini. Nduki. Haleluya. Ndio. Nikastuka. Sema atarudi tu. Hajaingia. Haleluya. Kakaa tena. Siku hiyo naendesha gari usiku, usingizi, gari inayumba, usingizi, nikajikuta nimelala. Maana walitupa pepo la usingizi ili nifie kwenye ajali. Haleluya. Usingizi usiku hiyo kama saa 7 hivi natoka Tegeta. Hey! Nakuja kushtuka gari imeshaacha njia. Imeingia kwenye korongo inafuata chini. Haleluya. Kuja kwa maki, yani na maki na mkono unarudisha gari. Haleluya. Shwa, ile gari kaseleka ikarudi barabarani, kakaa sawa. Mimi naendelea kuchapa tu. Sio kama nasimama, hey jamani nitakufa jamani. Hapana, ni kuchapa. Haleluya. Chapa, naendesha gari huko nawaza, nasema umekuja tena.
Mkuja tena eh? Haina shida. Tunaenda tu. Barabarani ukapiga kombora tena usingizi, nikalala tena. Yaani utake usitake lazima ulale. Hata kama unyenyua macho kope juu, utalala. Haleluya. Nikaenda nikajikuta nimelala tena. Gari baada ya kwenda kwa ikaama ikaingia barabarani katikati. Kafuata fuso. Nasikia pa honi. Kuja kwa make na mkono rudisha gari. Karudi katikati, fuso likapita. Kasema umekuja eh? Twende tu, twende tu, twende tu. Leo kitaeleweka. Huyo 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 huyo. Nikafika sheli. Nikasema kwa kuwa umeshindwa ngoja nikupakie gari. Haleluya. Maana ya maombi yatakiwa kuwa unaendesha gari ukiwa umepaki. Kapaki, karudisha vioo juu. Kaangalia walinzi wako kule, kasema hapa hapa tunashughulika naye. Maombi yakaanza. Moto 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 huko huko ulipo waka, waka pigika teseka huko pigika. Leo ile ikakimbia, wakakimbia, nikawasha gari, nikarudi nyumbani. Nikasema katika ulimwengu wa roho nikamwambia, nikajua najua unanisikia kwa sababu ulimwengu wa roho sio kama wa mwili kwamba lazima tuongee na simu. Nikiongea hapa unasikia hata kama wewe Tabora si wapi. Kama nakwambia huko huko ya kwamba wewe ndio utakayekufa. Hafu mtu kanisani hapa. Hafu kwa jina la Yesu. Hata kama ni kweli una visasi nao, lakini hakuna kitakachopotea, si mali, si fedha, si uchumi. Utakwenda mwenyewe. Maana Biblia inasema ya kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Amina.
Haleluya. Kama amechimba la maskini, yeye atakuwa maskini. Kama amechimba la mauti, atakufa ni yeye. Kama amefanya chochote chochote kile, maadamu amekifanya kwa ajili ya kanisa, kwake ndio kitarudi. Haleluya. Kama amefanya kwa ajili yako, kitarudi yeye mwenyewe kwake, kwa sababu hii neno la Mungu, sio maneno ya mchungaji Peter. Neno la Bwana linasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, watatumbukia wenyewe katika ulimwengu wa roho, watatumbukia kwa sababu malaika wa Bwana wapo kazini. Haleluya.
Amina.
Huku anachimba anaimba nyimbo za jadi fulani, na kudumbukiza katika kaburi, na kudumbukiza katika kaburi. Unajua wachawi wana mbwembwe. Haleluya.
Amina.
Anachimba huku anakuimbia nyimbo na kudumbukiza katika kaburi, na kudumbukiza. Haleluya. Linaisha tu, anataka kuondoka, malaika akasimama. Haleluya. Ingia humo. Haya, mimi nilimchimbia fulani hili, nasema hivi, nenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo mimi naingia, lakini tu ni uonevu huu unanionea, nenda chini. Anaenda chini, linafukiwa, wanaondoka zao. Haleluya. Akizinduka asubuhi ajielewe, anasema imekuwaje, mbona nimetengeneza vizuri? Haleluya. Anakuja nyumbani anasota mpaka matako yanaisha, anatembea anasota mlangoni, akitaka kuondoka anasema unajua, mara kwanza tulisota haijafanikiwa, twende turudi tusote mara pili. Anasota tena, anasota ya tatu mpaka mara ya saba. Wanasema hii akiamka hii sijui itakuwaje. Wanafika mbele, wanasikia sauti, wewe simama hapo. Wanasema mikono juu, wote juu. Haleluya. Kila mtu anaangalia nani anasema mmefanya nini pale? Kama unavyojua bwana mkuu, tupo kazini. Sisi ni watu tupo kazini. Okay. Haya, mnaenda kwa kichochoro sasa. Twende sasa kwa kichochoro. Haleluya. Niliishi mtaa mmoja. Siku moja usiku niliona malaika Bwana alishuka mpaka kwenye ule mtaa. Kuna watu walikuwa wanawanga wapatao watatu. Malaika Bwana akasema, wewe nyosha mikono juu. Wakanyosha mikono juu, akasema chuchumaa chini. Wakachuchumaa, akasema ruka kichochoro. Naona watu wanaruka katika ulimwengu wa roho. Wanaruka, mate yanawatoka. Wanaruka, udenda unawatoka. Kwa sababu malaika Bwana ameingia kazini. Anasema haya, toka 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 toka. Kuna mama mmoja alikuwa anataka kumtoa mtoto fulani kafara. Haleluya. Karoga nyumbani imeshindikana. Karoga imeshindikana. Mtoto yule mambo yakawa magumu, akampeleka hospitali. Akasema na mimi navaa dawa na kwenda huko huko hospitali. Haleluya. Alipofika mlangoni kwenye hospitali anakutana na panga linazunguka taratibu. Haleluya. Taratibu, akasema ni wenzetu, wenzangu wapita hapa hapa au pita sehemu nyingine. Haleluya. Maana haelewi kwamba walipitaje. Akasema sasa hapa najiandaa, likipanda juu tu na mimi na chumpa ndani. Haleluya. Akisogea linaongeza shap, anasimama tena. Akirudi nyuma linapunguza mwendo. Tap tap. Haleluya. Akisema jikoki na akisogea tena shap shap shap. Haleluya. Anaenda tena, anarudi nyuma. Haleluya. Sasa kumbe akati anafanya nguvu zinazidi kuisha. Getini watu wakaanza kumuona. Bibi yuko busy, anaenda mbele, anarudi nyuma. Anajiandaa, anaenda mbele. Haleluya. Watu wakaitana, bwana, hebu angalia pale. Atakuwa kaja kuona ugonjwa, uonaje gani ule? Mbona anaenda na kurudi? Haleluya. Mlinzi kaja. We mama, we mama. Vipi hapo mbona tuko leo mlangoni? Unajua mtu ambaye alikuwa juu kani, Kwani vipi? Wewe ndio utakuza vipi hapo mlangoni? Nilikuwa kuna mtu nimekuja kumsabahi na nini? Mkononi umeshika nini? Ai, mbona ilizi?
Hamna. Anaficha mengine vinadondoka. Watu wanaokota, hey, we wizard. Wizard, wewe sema kweli kwamba watu watakupiga hapa. Ha, kweli mimi ni wizard, kuna mtu nimemfuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mmekuja kanisani lakini watu wanawafuata katika ulimwengu wa roho. Wakifika mlangoni wanasema, msiingie huko, huko, huko hatari, moto unawaka. Tulieni kwenye miti hapa, kwenye kikao na nini. Akitoka tu tunaye. Sasa wewe toka hujamkabidhi Yesu maisha yako. Haleluya. Wewe toka hujamkabidhi Yesu maisha yako. Watakusubiri, wanasema ametupeleka kwenye kanisa, afadhali atupeleka kwa Mampase. Ametupeleka huko anataka kutuangamiza. Sisi nakwambia tunakula naye sahani moja. Tutammaliza huyu, nakwambia tunamfyekelea mbali. Unashangaa mambo yanazidi kuwa magumu, nataka mambo yanazidi kuwa magumu. Lakini ukitoka na Yesu moyoni mwako, basi wale jamaa watasema, achana naye. Hafai. Hafai huyo. Yaani ukimsogelea utakufa. Yanakuja yale mapepo sasa yenye nguvu. Nyinyi mnamuogopa nini? Ngoja sisi twende, ngoja sisi twende tukajaribu. Wakifika pale tena shoot kule, shoot kule, wanatawanyika. Ndipo pale Isaya anaposema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia Haleluya.
saba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.